وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن Mohammadan عبدك ورسولك. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال سبحانه وتعالى: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. سورة البقرة aya nambari 231. Ni majlisi ya tatu katika mwendelezo wa kuifasiri aya hii, na biidhnil bari tabaraka taala leo huenda tukaihitimisha, kwani sehemu iliyosalia ni mwishoni mwishoni mwa aya. Awali tupate tarjama angalau ya kutupa dira katika kukumbushana maana ya aya. Wa idha talaqtumun nisaa, na mtakapo wataliki wanawake wake zenu, fabalaghna ajalahunna, wakakaribia kumaliza eda zao, faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf, ima muarudie muendelee kuishi nao kwa wema, au muache eda ishe ili muwe mmewachana kwa wema. Wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu, wala msiwarudie mkabaki nao kwa ajili ya kuwadhuru mkachupa mipaka. Waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsa, na atakayefanya hivyo kwenda kinyume na maelekezo ya Allah azza wa jalla, hakika atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, wala msizifanye aya za Allah azza wa jalla ni za kuchezwa shere. Tuliishia hapa kwenye majlisi mbili zilizopita. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, wala msizicheze shere aya za Allah azza wa jalla. Tukaeleza mambo kadhaa katika yale yaliyotajwa na wanachuoni yenye kuingia katika maana ya kuzicheza shere aya za Allah azza wa jalla, na tukaona kwamba masala ya dini na sheria ni masala ya kuheshimiwa. Qur'ani inastahiki heshima, sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zinastahiki heshima, kadhalika walioshikamana na Uislamu ambao ndio kitabu na sunna, nao pia wana nafasi yao. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, hivi kwa nini hamumtukuzi Allah azza wa jalla haki ya kumtukuza? Kwa nini hamumuadhimishi Allah azza wa jalla haki ya kumuadhimisha? Kwa hiyo hakika Allah ni wa kutukuzwa, kitabu chake, maneno yake ni ya kutukuzwa, sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni za kutukuzwa, na hivi vyote ni dini. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa. Kwa hiyo safari yetu leo inaanzia kwenye kipengele kinachofuata, wadhkuru ni'matallahi alaykum, Na zikumbukeni neema za Allah juu yenu, wama anzala alaykum min alkitabi wal hikma, na kile alichowateremshia katika kitabu na hikma, yaidhukum bi, anakuonyeni kwacho hicho alichokiteremsha. Wattaqullaha, na mcheni Allah azza wa jalla, wa'lamu, na tambueni, anna Allah bikulli shay'in alim, kwamba Allah juu ya kila kitu ni mjuzi, ni mjuzi wa kila kitu. Kwa hiyo leo sehemu iliyosalia, Allah azza wa jalla anatukumbusha neema kubwa alizotuneemesha. Na Allah kutukumbusha neema zake ni kutaka mja ajitambue juu ya neema alizoneemeshwa na Allah azza wa jalla, lakini kadhalika amshukuru Allah azza wa jalla kwa neema alizomneemesha. Kwa hiyo katika sifa zake Allah azza wa jalla ni Almannan. Almannu ni dhikru ni'mati alghair. Almannu ni kutaja neema iliyopo kwa mwingine. Kwa hiyo inawezekana ikatajwa kwa namna njema, inawezekana ikatajwa kwa namna ya masimango. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anapojiita Almannan, au tunapomsifia kuwa yeye ni Almannan, bimaana ni mwenye kuzitaja neema alizowaneemesha waja wake katika njia ya kuwakumbusha waja wamshukuru Almun'im wa huwa Allah. Lakini mwanadamu anapoitwa Almannan mara nyingi huwa kwake si sifa mbaya, yani si sifa nzuri, bimaana kumkumbusha mtu neema alizomneemesha kama vile anataka kujitamba kwake, kujifakhiri kwake, na kwamba kuna kheri amemfanyia. Kwa hiyo wewe kumkumbusha mwenzako neema ulizomsaidia ili tu uonekane una fadhila kwake, una ubora kwake, una mkono wa kheri kwake, hii inakuwa ni sababu ya kubatilisha sadaka uliyoitoa na hiyo neema uliyomfanyia. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mlioamini msizibatilishe sadaka zenu kwa masimbulizi na kwa udhia. Hii ndo alman, kuzitaja neema ulizomneemesha mwingine, na hakika hii inatengeneza unyonge katika nafsi ya yule uliyemsaidia hizo neema zikamfikia. Lakini Allah anapotaja neema zake kwa waja wake, anawakumbusha waja wake kwamba tambueni hizi neema zinatoka kwa Allah, hivyo msisahau kumshukuru huyo aliyewaneemesha, naye ni Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hapa Allah anatukumbusha neema alizotuneemesha waja wake ili turudi katika mstari wa kumshukuru Allah azza wa jalla. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na kumbukeni enyi Waislamu, yani wadhkuru ayuha almuslimun ayuha nnas, zikumbukeni enyi Waislamu, enyi watu, ni'matallahi alaykum, neema nyingi za Allah alizowaneemesha, neema nyingi za Allah juu yenu. Taban, neema ni neno la umoja, ni mufrad, lakini hii ni mufradun mudaf fahuwa min siyaghi al-umum. Imetajwa neema kama neema moja, lakini kwa sababu ni neema iliyoegemezwa kwenye kitu, lafdhul jalala hapa ina maana ni wingi huu. Kwenye neno ni moja, lakini kwenye maana ni wingi. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na zikumbukeni sana neema za Allah alizowaneemesha. Hakika Allah azza wa jalla neema zake kwa waja wake ni nyingi mno, na kila neema ulionayo wewe mwanadamu, hakika neema hiyo aliyekuneemesha ni Allah, kama alivyosema Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote mlionayo inatoka kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hakika katika hatua za kuweza kumshukuru Allah azza wa jalla kwa neema alizokuneemesha, kwanza utambue kwamba hizo neema zimetoka kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Na siku zote unapoitambua hisani ya aliyekufanyia hisani, ndiyo unaweza ukamshukuru kwa hisani aliyokufanyia. Kama hutambui kuwa huyu ndiye aliyekufanyia wema, inawezekana usione sababu Ya kumshukuru. Kwa hiyo neema za Allah azza wa jalla kwa waja wake ni nyingi, lakini wanachuoni wamezigawa neema sehemu mbili kuu. Kuna neema wanaita an-ni'matul mutlaqa, nyingine wanaita an-ni'matul muqayyada. Kuna neema mutlaqa, neema iliyotalikiwa, kwa maana neema kubwa imetajwa kama neema, na hapo wanakusudia neema kubwa tulioneemeshwa na Allah azza wa jalla ni Uislamu. Neematul Islam was sunna, ni neema ya Uislamu na neema ya sunna. Na wanatuambia as-saadatu fi thalatha, uzuri wa maisha fi dunya wal akhirah uko katika vitu vitatu: Islamun wa sunnatun wa afia, kufuata Uislamu, kuzifuata sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na Allah kukupa usalama katika afya yako, katika dini yako, katika mwili wako, katika familia yako. Islamun wa sunnatun wa afia. Na Allah azza wa jalla alipowataja wale waje walioneemeshwa neema kubwa, ilikuwa neema inayokusudiwa ni neema ya Uislamu, ni neema ya kufuata dini. Faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin waman yuti' Allaha war-rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Ni neema gani ambayo Allah kawaneemesha hawa? Na siku zote tunaposwali tunamuomba Allah azza wa jalla, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Walioneemeshwa ni kina nani? Annabiyuna wasiddiquna washuhadau wasalihun. Hawa neema gani kubwa waliopewa na Allah azza wa jalla? Taban ni neematu din. Neema kubwa ni neema ya dini. Kwa hiyo hiyo ndiyo neema wanayoita an-ni'matul mutlaqa, neema adhima. Imejikusanya kwenye vitu vitatu: Uislamu, sunna na Allah kukupa usalama katika kila kitu chako. Al-afia inaitwa al-afia. Na hakika katika vitu ambavyo Muislamu anatakiwa muombe Allah azza wa jalla ni pamoja na al-afia. Na al-afia haishii tu kwenye afya ya mwili, hapana. Ni maisha yako kwa ujumla ya duniani na akhira. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kumuona bwana mmoja amekonda sana katika maswahaba. Hali yake imezorota, imebadilika. Akamuuliza, kulikoni, mbona uko hivi? Akasema, ya Rasulullah, niliwahi kumuomba Allah azza wa jalla nikamwambia, ya Allah, kama kuna adhabu umeniandalia uniadhibu siku ya kiyama, naomba uniadhibu kabisa hapa duniani, ili ikifika hiyo siku nisikutane na hiyo adhabu. Bwana Mtume akasema, subhanallah, innaka la tutiq, huwezi wewe, bali unachotakiwa an tas'al Allah al-afiya, umuombe Allah usalama fi dunya wal akhirah. Allah kuepushe na kila janga la dunia na la akhirah. Lakini kumwambia ya Allah, kama kuna adhabu uliniandalia siku ya kiyama, iwahishe uniadhibu hapa hapa, utaiweza hiyo adhabu? Ndio maana katika dua bora, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Al-afia, unaomba khairi za duniani, unaomba khairi za akhira, na unamuomba Allah akulinde na adhabu ya moto. Ukisoma kauli ya Allah azza wa jalla, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema ewe Mtume Muhammad, kwa fadhila za Allah kwa waja wake na rahma zake, kwa hilo waja wanatakiwa wafurahie. Ukiangalia tafsiri za wanachuoni juu ya fadhila za Allah na rahma zinazunguka kwenye alislamu wa sunna, hutoki hapo alislamu wa sunna. Ima itafasiriwa qul bifadlillahi, sijui fadlullahi na alislam wa rahmatihi alquran, yani zunguka utakavyozunguka.
Inabaki Islamun wa sunna. Hii kuonyesha kwamba neema hii ni neema kubwa sana, na Allah azza wa jalla Uislamu ameuita kuwa ni neema. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Si kwenye aya hii tu, kwenye aya nyingi. Miongoni mwa aya ambazo zimetaja neema na kusudio likiwa ni Muislamu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa kwa neema mlioneemeshwa na Allah azza wa jalla ni ndugu. Ni neema gani hiyo? Alislam. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kwa hiyo wakatajiwa uadui waliokuwa nao huku awali, kisha wakakumbushwa neema ya Allah azza wa jalla juu yao ambayo inawafanya wawe pamoja, wa hiya ni'matul Islam, nayo ni neema ya Uislamu. Hii ni aina ya kwanza ya neema, an-ni'matul mutlaqa. Aina ya pili ni an-ni'matul muqayyada. Hii ni neema maalum. Ndio tunakuja kwenye neema ya afya, neema ya mke mwema, neema ya watoto, neema ya mali. Na neema hii Allah anaweza akampa yoyote, wala hakuna sharti la kuwa mu'min, wala hakuna sharti la kuwa mwema, wala hakuna sharti la kuwa muwahhid. Inawezekana mshirikina yatamattau bisihatin wa afya, inawezekana ni mshirikina yatamattau bilghina. Hii maana yake ni kwamba katika hizi neema mbili, neema kubwa zaidi ni hii ya kwanza, an-ni'matul mutlaqa, na hii ya pili an-ni'matul muqayyada. Kama tulivyoeleza, ni neema ambayo Allah anaweza kumpa yoyote anayemtaka. Akimpa asiyekuwa Muislamu taban inakuwa ni mtihani na istidraj, lakini pia akimpa Muislamu inakuwa ni mtihani, neema hiyo ataitumia vipi? Kwa sababu lolote ambalo Muislamu analo ni mtihani, Liwe la khairi ni mtihani, liwe la shari ni mtihani. Wanablukum bisharri wal khairi fitna, mkipata shari ni mtihani, mkipata khairi kadhalika ni mtihani. Na imekuja kwenye hadithi aliyopokea Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, hakika Allah azza wa jalla amegawa baina yenu tabia kama alivyogawa baina yenu riziki. Inna Allah qassama al-akhlaqa baina ibadihi kama qassama al-arzaq. Allah amegawa tabia kwa waja wake kama alivyogawa riziki. Huyu ana tabia nyepesi, huyu ana tabia ngumu, huyu ana tabia za ajabu ajabu. Kisha akasema na Allah azza wa jalla humpa riziki hii ya duniani ampendaye na asiyempenda, lakini hampi riziki ya Uislamu isipokuwa anayempenda. Bimaana neema hii ya Uislamu ni neema maalum, ni neema kubwa, lakini ni neema maalum. Ukiwa na neema hiyo, hakika unatakiwa umshukuru Allah azza wa jalla, neematul Islam. Na wajib kwa Muislamu unaponeemeshwa neema yoyote, taban tayari tunamtaji wa neema ambayo ni neematul Islam, lakini neema yoyote ulionayo wajibu kwako ni kumshukuru Allah azza wa jalla. Na ndiyo dhumuni la Allah kutukumbusha, wadhkuru ni'matallahi alaykum, zikumbukeni neema za Allah juu yenu ili muweze kumshukuru. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, kushukuru neema kumegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni shukrul qalbi, ni shukrani ya moyo. Wa yakunu dhalika bili'tiraf, na hii inakuwa kwa kule kukiri na kutambua anna almun'ima huwa Allah, kwamba aliyekuneemesha ni Allah azza wa jalla. Lazima moyo wako utambue hilo na moyo wako ulikiri hilo kwamba hii neema inatoka kwa Allah azza wa jalla.
Ndiyo maana ya maneno ya Allah azza wa jalla, wama bikum min ni'matin famin Allah, bimaana aiqinu annaha min Allah, wal yaqinu yakunu fil qalbi. Neema yote mlionayo kuweni na yaqini kwamba neema hiyo inatoka kwa Allah azza wa jalla. Na yoyote ambaye atakosa aina hii ya shukrani, hizi nyingine inawezekana zisiwe na uhalisia. Aina ya pili ya shukrani ni shukrun bil lisan, ni kushukuru kwa ulimi. Kushukuru kwa ulimi maana yake ni kuhadithia neema. Na kuhadithia neema lazima tuelewane vizuri, haina maana uzitangaze kwa namna ya kujifakhiri, haina maana hiyo. Lakini mara nyingine unawajibika kutaja neema na inakuwa ni sehemu ya shukrani. Yaani mnajua kisa cha wale watu watatu waliotahiniwa. Mwingine alikuwa sijui ana matatizo ya ngozi, mwingine ana matatizo ya nywele, mwingine alikuwa kipofu. Allah akawatumia malaika, kila mmoja akamrudishia ile neema aliyokuwa hana. Mwenye matatizo ya ngozi, ngozi ikatengemaa, mwenye matatizo ya nywele, nywele zikamea, kipofu naye akaona. Alafu kila mmoja akapewa mtaji, maisha akamwendea vizuri kabisa. Baada ya muda akatumwa tena yule malaika kwa ajili ya kuja kuwatahini kwamba tayari neema wanayo. Je, wanaamini kwamba neema hii inatoka kwa Allah? Wa kwanza kafeli, wa pili kafeli. Huyu bwana kajaje, nina matatizo nisaidie. Huyu wa kwanza akasema, kweli una matatizo, lakini mimi nina majukumu mengi, alhuququ kathira, na hii mali unayoiona hii mali sijaipata kirahisi, hii nimerithi kutoka kwa mababu zangu. Ile malaika akamtazama, taban alikuja katika sura ya binadamu, akamwambia, wewe si ulikuwa una matatizo wewe? Wewe umechanganya sura, so mimi mali zamani, mambo mengi mzee, jiongeze, nenda mbele ukatafute huko. Basi akamwambia wa kwanza na wa pili, kama unanidanganya basi Allah akurudishe kwenye hali yako ya awali uliyokuwa. Kweli wakarudi kwenye hali zao za awali. Kwa huyu watatu Allah alimwandikia kufaulu. Ile bwana alipoenda kwamba mimi ni msafiri, nimekatikiwa na safari, naomba unisaidie hata kabuzi kamoja niweze kusogea mbele, kama nitakiuza nitakifanyaje, naamini kitanisaidia. Yule bwana akamwambia, sio mmoja, chukua kiasi chochote unachotaka. Hakika mimi nilikuwa sina kitu, Allah akanitajirisha. Kwa hiyo kama wewe leo umekuja unahitajia msaada kidogo, kwa nini nikunyime? Mimi pia nilikuwa sina. Kwa hiyo chukua uende. Hii ni sehemu katika kumshukuru Allah kwa neema alizokupa kwa ulimi. Inakuwa ni kukiri kupitia ulimi wako kwamba hii neema inatoka kwa Allah. Lakini kadhalika katika malezi mazuri, mara nyingine unatakiwa ukae na watoto wako kwa neema ulionayo, iwe neema yote. Na sana sana haya yanatajwa kwenye neematul mali, sababu elimu inajulikana, hakuna alozaliwa nayo, imetafutwa. Lakini mali watu wanazipata kwa njia nyingi, ikiwa ni pamoja na kurithi. Kwa hiyo kaa na watoto wako na familia yako, jamani, hii neema tumepewa na Allah azza wa jalla, tukuwa hivi. Wape historia hata maisha yako. Mimi nilipigika mzee wenu, ilikuwa 1 2 3 4 5, lakini alhamdulillah Allah akanifungulia. Kwa hiyo wanangu, muwahurumie ambao hawana, nyinyi hamjazaliwa na mali, na hii mali haina guarantee ya kubaki na sisi, ima itatuacha au tutaiacha. Angalau watoto wanakosa viburi, maana viburi vya watoto wetu hawa, baba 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 baba, anaona kama vile ile hela ni ya baba tu, hakuna mtu mwingine yeyote anastahili kuwa na hela kama ya baba yake. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Aina ya tatu ya shukrani, ashukru bil jawarihi wal arkan, kumshukuru Allah sasa kimatendo, bimaana sarfu ni'ma ila mardati llahi wa ta'atihi, Ni kuitumia ile neema kwenye mambo yenye kumridhisha Allah na katika mambo ya taa. Ndio maana wanafasiri wanachuoni kwenye aya hii, wadhkuru ni'matallahi alaykum, na zikumbukeni neema za Allah azza wa jalla juu yenu. Wanasema billisani thanaan wa hamda, wa bilqalbi iqraran wa i'tirafa, wa biljawarihi wal arkani bisarfiha ila ta'ati llah. Zikumbukeni neema za Allah kwa ndimi zenu kwa kumhimidi Allah na kumshukuru, kwa nyoyo zenu kwa kukiri kwamba hizi neema zinatoka kwa Allah, lakini vile vile kwa kuzitumia neema hizo kwenye mambo yenye kumridhisha Allah azza wa jalla. Allah ametuahidi ndani ya Qur'an, la in shakartum la azidannakum. Na mara nyingi sisi huwa tunaishia tu hapa, la in shakartum la azidannakum. Jamani, kuna upande wa pili, wala in kafartum inna adhabi la shadid. Pia hii inatakiwa imaliziwe jamani. Watu wasifikirie kuongezeka, kuna kupotea na kupungua, na vyote hivi ni vya kuzingatiwa. La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Wala in kafartum, lakini mkikufuru neema nilizowaneemesha, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali. Na tunayo mifano mingi, wale waliomshukuru Allah, Allah akawaongezea; wale waliomkufuru katika neema, Allah akawaondoshea. Nitaje mfano mmoja ndani ya Qur'an na mwingine kwenye sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunakijua kisa cha ashabil janna ambacho Allah amekitaja katika suratul Qalam. Tunakijua wale vijana waliorithi shamba kutoka kwa mzee wao. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Kuanzia hapo unaendelea. Hawa walirithi shamba kwa mzee wao ambaye alikuwa ni mtu wa kheri. Kila anapovuna basi maskini wanafungu lao, mpaka wamezoea kwamba mzee fulani mavuno yakifika tunajisogeza pale karibu, wakigunia kigunia, wadebe debe, inakuwa ni furaha kwa maskini waliomzunguka. Mzee kaondoka, wamebaki watoto. Na mara nyingi watoto wao wanakuwa na hasira na mali za wazee wao. Yaani vile unapotoa wanakushangaa kwamba huyu mzee hatuoni, anafikiri sisi hatuhitaji, ngoja afe, hao maskini watashika adabu zao. Sasa tunatakiwa tuwalee watoto wetu katika namna hiyo. Yaani asiweke kisasi kwamba atamkomesha mzee fulani, maanake huyu mzee kierere anakuja sana hapa. Mzee akiondoka tu, kama mzee hayupo hakanyagi. Kwa hiyo kweli vijana wakajipanga kwamba tunaenda kuvuna, na wale maskini waliokuwa wamemzoea zoea mzee leo wataula wachuya. Lakini palikuwa na mmoja kati yao ambaye kidogo alikuwa ana nafuu nafuu, na anaona jamani wenzangu, wewe hiki mnachokifanya sicho. Kama mzee alikuwa ni mtu wa kheri, basi na sisi tuendelee kudumu na hiyo kheri aliyokuwa anaifanya mzee. Huyo anaitwa awsatuhum, bimaana afdaluhum. Wakaamka asubuhi wakaenda shambani kwa kujificha ficha ili wasionekane wameenda kuvuna. Fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin. Ndio dhamira yao kabisa, hakuna maskini atakayekula hapa. Walipoingia kwenye shamba, shamba hawalioni bana, hakuna mazao, yote yaliyopukutika. Wakasema shamba sawa hapa, takuwa tumepotea. Wakajitia hamnazo, eti itakuwa tumepotea. La, shamba ndio hili. Sasa yule mwenye nafuu akamwambia, jamani, sijawaambia mlichokidhamiria si kitu kizuri.
Ndio wakaanza qalu subhana rabbina inna kunna zalimin fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun qalu ya waylana inna kunna taghin asa rabbuna an yubdilana khayran minha. Kirahisi tu, inna ila rabbina raghibun. Allah anasema kadhalika al'adhabu, kadhalika al'adhab. Namna hii Allah ndivyo anavyowatesa watu wenye roho mbaya. Wala adhabu al-akhirati akbar. Hii ni ya duniani tu, ya akhira ni kubwa zaidi. Angalia hili neno kadhalika al'adhabu, alafu rudi kwenye ile aya, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Hapa Allah anatuambia kadhalika al'adhabu, namna hiyo ndivyo inavyokuwa adhabu ya Allah kwa watu wa sampuli hii. Alafu hii ni ya duniani, wala adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun. Kwa hiyo hawa watu walijaribu kubana, fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun, ikapita kimbunga kilichopita pale wakiwa wamelala, wanakuja kuamka asubuhi hamna kitu, yani baki mashuke tu. Hawa waliacha kuishukuru neema ya Allah, Allah azza wa jalla akawaondoshea ile neema. Huu ni upande wa kwanza, mfano wala in kafartum inna adhabi la shadid. Na nimeanzia huko kwa sababu huko tunakusahau jamani. Mfano ile aya utaiona baadhi ya watu wanaandika kwenye magari, hadha min fadli rabbi, alafu anaishia tu hapo. Huwa inaishia hapo. Aliyabluwani aashkur am akfur. Unatakiwa ulijue hilo kwamba kweli hii gari ni katika fadhila ulizopewa na Allah azza wa jalla, lakini lengo ni nini? Akutahini, utashukuru au utakufuru. Sasa unapishana na mtu ana Subaru, mtaniwia radhi watu wa Subaru, maana nyinyi ndio mnafujo. Kwa hiyo mfano haraka haraka tunawaweza kutoa ni watu wa Subaru na wana vyama vyao watu wa Subaru. Utakutana na kijana wa Kiislamu na Subaru yake kashusha hivi vioo vya mbele, mziki si mchezo. Akikatiza hivi ukiangalia, hadha min fadli rabbi, ndio mziki. Yaani hadha min fadli rabbi ndio ile debe ulioweka huko ndani. Hizi aya haziandikwi kama vile kuipendezesha gari, hapana. Angalau ikukumbushe kwamba hadha kweli ni fadli rabbi, lakini liyabluwani aashkur am akfur, wa man shakara fa inma yashkuru li nafsi, anayeshukuru khairi atazipata yeye mwenyewe, na anayekufuru Allah ni mkwasi, hamuhitaji yoyote katika waja wake. طيب, na wale wenye kumshukuru Allah azza wa jalla, Allah ameahidi atawazidishia na kuwaongezea. La in shakartum la azidannakum. Imekuja katika hadithi sahihi anna rajulan kana bi ardi falat, kuna bwana mmoja alikuwa anatembea katika ardhi ya jangwa. Fasami'a sautan, akasikia sauti. Ile sauti inayoelekeza mawingu, ya sahab asqi wa amtiri hadiqata fulani, ewe mawingu nenda kanyeshe katika shamba la mtu fulani, kwa jina lake kabisa. Unaitwa nani? Shaaban nani? Shaaban Khamisi. Shaaban Khamisi Juma kwa mfano. Ewe kiwingu nenda ukanyeshe katika shamba la Shaaban Khamisi Juma. Hivyo hivyo kwa jina lake. Kile kiwingu kikaenda mpaka sehemu kikatulia hivi, mvua ikaanza kunyesha. Yule bwana akashangaa, hii haijawahi kutokea hii. Mbona hapa mashamba mengi, huyu kwa nini shamba la Shabani? Akaenda mpaka pale shamba, akamkuta Shabani yeye mwenyewe yupo bwana anapalilia. Akamuita kabisa na jina lake, Shaaban Khamis Juma. Shabani akashangaa, wewe umejuaje? Maana huyu bwana hamjui Shaaban na Shaaban pia hamjui huyu, lakini huyu mgeni hili jina akalipata wapi? Atakuwa mganga huyu. Umenijuaje kwa dhamiri inaitwa Shaaban Khamis Juma? Tumekutaja tu kama mfano, maana tunajua wewe sio mkulima, sawa? Usije ukaondoka hapa nimetaja kwenye hadithi, huyu ni mfano tu. Akamwambia kweli sikujui, lakini nimesikia jina lako linatajwa kutoka mawinguni huko, na hii mvua inaonyesha hapa ni kwako tu, kwa wenzako hamna. Na nimesikia maelekezo, wingu linaelekezwa, nenda kwenye shamba la fulani, nyesha huko.
Wewe Shabani, una nini na Mungu? Umefanya wema gani mpaka utajwe jina kabisa? Inakuja mvua special kwa ajili yako. Shabani akasema, yule mtu, ngoja tumwache Shabani. Yule mtu akasema, mimi hakuna ninachofanya zaidi ya kuwa ninapovuna hugawa mavuno yangu kwenye sehemu tatu kuu. Sehemu ya kwanza inakuwa ni sehemu ya chakula, mimi na familia yangu. Sehemu ya pili ni mbegu, nitazirudisha shambani kwa ajili ya kuendelea na kilimo. Sehemu ya tatu ni kwa ajili ya sadaka. Akamwambia huenda kwa ajili hiyo Allah Azza wa Jalla ameielekeza hii mvua ije inyeshe kwako. Kutoa sadaka kwenye mali uliopewa na Allah Azza wa Jalla ni sehemu ya shukrani. Ni sehemu ya shukrani. Ndio maana wanachuoni katika kuishukuru neema, wachilia mbali hizi njia tatu tulizozitaja, wanasema kuna kuishukuru neema ya Allah kwa ujumla kwa kufanya wema kwa mujibu wa neema uliopewa, kama alivyoelekeza Allah Azza wa Jalla, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Hii maana yake tunafundishwa shukrani, fanya wema kama ulivyofanyiwa wema na Allah. Lakini kuna shukrani ya neema kupitia neema yenyewe ile ile. Yani Allah amekupa mali, unamsaidia mtu hiyo mali. Wewe ni mkulima, umevuna, unampa sadaka mtu kile ulicho kivuna. Hii ni shukrani ya moja kwa moja. Alafu kuna ile shukrani kwa ujumla. Kweli unayo pesa, lakini hujanipa pesa kama pesa. Umenipa kitu chingine, umenipa kitu chingine cha thamani, lakini ni kwa mujibu wa pesa ulionayo. Hii pia ni aina ya shukrani. Kwa hiyo inategemea na hitajio la yule ambaye unataka kumsaidia. Inawezekana wewe una pesa, lakini mimi shida yangu kwako sio pesa. Najua kwa pesa yako unaheshimika, niombee basi sehemu fulani nipate kazi. Hapa umetumia hela yako kunipa moja kwa moja? Lakini kwa heshima ya pesa yako unaweza ukasema, jamani, kijana wangu huyo mpeni kazi, nikapewa. Na wala mshahara utonipa wewe, nitapewa na mwingine. Lakini hii pia ni shukrani. Kwa nini? Kwa sababu umeweza kufanya hicho ulichomfanyia mwenzako katika wema kwa sababu ya neema uliyopewa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, Allah anapokuneemesha, tambua kwamba una deni la kuwafanyia ihsan waja wa Allah Azza wa Jalla. Tumeeleza neema kubwa katika neema za Allah ni neematul Islam, Neema ya Uislamu. Una jukumu la kufikisha Uislamu kwa wengine ambao si Waislamu, billati hiya ahsan. Ukija kwenye hizi neema nyingine, neema siha, neematul mal, neematul aulad, kila neema ina namna yake ya kuishukuru. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alielekeza kwenye hadithi moja akasema, yusbihu ala kulli sulama minan nasi sadaqa, inapambazuka asubuhi na inakuwa ni wajibu kwa kila kiungo alichonacho mwanadamu kukitolea sadaka. Ni sehemu ya shukrani, yani kwamba alhamdulillah nimeamka salama. Kwa hiyo inakuwajibikia kila kiungo ulichonacho katika viungo 360, ni 360 Kila kiungo ukitolee sadaka. Masahaba wakastaajabu, ya Rasulullah, kuna wengine hatuna kitu. Hata ukisema unatoa 100 tu kwa kila kiungo ni shilingi ngapi hizo? Shilingi ngapi? 100 mara 360. Nyote kama mimi hamjui hesabu. 36. Sasa ukiambiwa utoe sadaka ya 36 kila siku unatoboa? Masahaba akastaajabu, ya Rasulullah, hii sasa itakuwaje hii? Bwana Mtume akawaelekeza njia nyingine mbalimbali za kutoa sadaka ambazo zote zinaingia katika maana ya shukrani. Kumsaidia asiyejiweza, Sadaka. Kumsaidia mtu akapanda juu ya kipando chake, sadaka. Kumpandishia mtu mzigo kwenye kipando chake, sadaka. Kumuonyesha aliyepotea njia, sadaka. Akataja vitu kadhaa ambavyo vyote vinaingia katika maana ya shukrani. Kama Allah amekupa neema ya elimu, mshukuru Allah, wafundishe watu kile ulichofundishwa na Allah azza wa jalla. Hakika katika makosa makubwa ni Allah kukuneemesha alafu ukayafumba macho ukajifanya huzioni neema za Allah azza wa jalla alizokuneemesha. Yaarifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha, wanazijua neema za Allah alafu baadaye wanazipinga. Na katika kupinga, kama walivyofasiri baadhi ya wanachuoni, yaqula ar-rajulu hadha mali warithtuhu an abai, hii ni mali yangu nimeirithi kutoka kwa baba zangu. Huku ni kupinga neema. Yaarifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum, na zikumbukeni neema za Allah juu yenu, neema nyingi nyingi tu. Kisha akataja neema kubwa, wama anzala alaykum min alkitabi wal hikma, na ikumbukeni neema ya kile alichokuteremshieni Allah katika kitabu na hikma. Allah ameteremsha aya zake, kitabu taban al-Quran, na hikma amesema ni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Quran na sunna vyote viwili ni wahi, na ili uwe Muislamu uliyekamilika ni lazima uvikubali vyote. Bwana Mtume aliwahi kusema, isitokee nimemuona mtu amekaa kwenye kiti chake anasema mimi inanitosha Qur'ani, sihitaji sunna. Isitokee hiyo. Bimaana kama ambavyo tunahimizwa kuifuata Qur'an, kadhalika tunahimizwa kuifuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na ili uielewe Qur'an ni lazima upitie kwenye sunna, wa illa Qur'ani kwako itakuwa ni butu. Haieleweki Qur'an bila ya sunna, haieleweki Qur'ani bila ya sunna. Kwa hiyo al-Qur'an neema min Allah azza wa jalla, wal hikma bimaana sunna kadhalika ni neema itokayo kwa Allah azza wa jalla. Yaidhukum bihi, Allah anakuidhini, anawaonya, anakupeni mawaidha kwa hiki alichokiteremsha juu yenu. Ndani ya Qur'an kuna mawaidha, ndani ya sunna kuna mawaidha, ndani ya Qur'an kuna maonyo, ndani ya sunna kadhalika kuna maonyo. Na katika mawaidha aliyopo ni haya tuliyotajiwa hapa, wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf. Na katika maonyo, wala tumsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad dhalama nafsahu wala tattakhidhu ayati llahi huzwa. Kwa zikumbukeni neema za Allah kwa ujumla, lakini ikumbukeni neema ya nyinyi kuteremshiwa alkitabu. Ikumbukeni kadhalika neema ya kuwa na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Taban alhikma katika tafsiri zake kama tulivyoeleza ni sunna katika tafsiri nyingi, kama ambavyo alhikma imefasiriwa bi maana alfahm, lakini tafsiri hii ya kufasiri hikma kwa fahamu haiachani na sunna, sababu sunna zinakwenda kutufahamisha maneno ya Allah azza wa jalla. Kuna watu wanaitwa alquraniyuna, watu wa Qur'ani wao kwamba hawataki hadithi, wapo na nafikiri hii Arusha bado wapo hao watu, sijui wanaishije na sijui wanaswalije, kwa sababu katika kila kipengele cha maisha unaweza kuwa challenge. Ibada kubwa zaidi tunayoitambua sisi ni swala. Haya, hebu angalia ndani ya Qur'ani wapi kwamba swala ya alfajiri rakaa 2, swala ya dhuhuri rakaa 4, swala ya alasiri 4, maghribi 3, isha 4. Wapi? Ni aya gani hiyo? Na Qur'ani imetaja nyakati za swala zote tano kwenye eneo zaidi ya moja. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun.
Walahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun. Hizi nyakati tano za sala. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Nyakati za swala. Lakini hizi swala unaswalije? Tunajifunza kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kutenganisha Qur'an na Sunna ni muhali zohali. Sasa hawa wanaojiita kwamba wao ni wana Qur'ani tu hawataki Sunna, hawa waongo bana. Alafu Qur'ani Jibril ateremka nayo kwa nani? Kwa wao. Si ilipita kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa nini tubague kwamba tunataka Qur'ani tu na haya mengine hatutaki? Hilo halipo. Al-Qur'an wahi wa sunnatu kadhalika wahyun. Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alitoa wasia kwamba taraktu fikum amrayn lan tadhillu ma in tamassaktum bihima abada, kitab Allahi wa sunnati. Nimewachia mambo mawili mkishikamana nayo hamtapotea asilani, kitabu cha Allah na muongozo wangu, yani muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jamani, naomba tuhitimishe haraka haraka, muda tayari umeshaisha. Wattaqullaha, na mcheni Allah azza wa jalla kwa kuyatekeleza maagizo yake na kuyaepuka makatazo yake. Wa'lamu, na tambueni, anna Allah bikulli shay'in alim, kwamba Allah juu ya kila kitu ni mjuzi. Allah ni mjuzi wa kila kitu. Na munasaba wa kuhitimisha aya hii na jina hili la Allah azza wa jalla al-alim, lenye maana kwamba ni mjuzi aliyekamilika kwenye ujuzi wake, hakuna asichokijua, si mbinguni wala ardhini. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa, bali yeye ni alimun bidhati sudur. Munasaba wa kuhitimisha aya hii na jina la Allah Alim, hapa nyuma pamezungumziwa habari za talaka, lakini pia zikazungumziwa dhamira za wale wanaotaka kuwarudia wake zao, kwamba ili waruhusiwe zinatakiwa ziwe dhamira njema. Allah akasema wala tumsikuhunna dhiraran litatadu. Na madamu hii dhamira anayejua ni mwenye dhamira yake, inawezekana akasema mimi kwa nia njema, kumbe hana nia njema. Sasa atambue kwamba Allah azza wa jalla ni mjuzi wa yale yaliyofichika ndani ya nyoyo za waja, na ni mjuzi kadhalika ya yale yaliyodhihirika. Kivyo vyote Allah anakujua. Kama unamrudia mkeo kwa nia njema, he wallah, Allah anajua. Kama unamrudia si kwa nia njema, japo unatutangazia wema, kadhalika Allah anajua. Ndio maana akatoa onyo, wattaqullaha, mcheni Allah azza wa jalla, wa'lamu, natambueni, anna Allah bikulli shay'in alim, kwamba Allah ni mjuzi wa kila kitu. Hakika hapa kuna mengi kadhalika ya kusemwa, lakini muda si rafiki. Leo hapa tuwe tumefikia tamati. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza aya ya 231. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa idha talaqtumun nisa, na mtakapowataliki wanawake, fabalaghna ajalahunna, wakakaribia kumaliza ida zao, faamsikuhunna bima'rufin, warudieni mbaki nao kwa wema, au sarihuhunna bima'ruf, au acheni eda zimalizike muwe mmeachana kwa wema. Wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, wala msiwarudie mkabaki nao kwa ajili ya kuwadhuru mkachupa mipaka. Waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsa, na atakayefanya hivyo ameidhulumu nafsi yake, maana amekwenda kinyume na maagizo ya Allah. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, wala msizifanye aya za Allah azza wa jalla michezo shere. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum, na zikumbukeni neema nyingi za Allah juu yenu ili muweze kumshukuru. Wama anzala alaykum min alkitabi wal hikma, lakini kadhalika ikumbukeni neema ya Allah kwa kile alichowateremshia katika kitabu na hikma na sunna. Yaidhukum bihi, anakuidhini kwacho hicho alichokiteremsha. Wattaqullaha, na mcheni Allah azza wa jalla, wa'lamu anna Allah bikulli shay'in alim, na tambueni kwamba Allah ni mjuzi wa kila kitu. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.